Tukiwa na kina Kawaya na hao viongozi wako hapa kina Rachel Nyamai, twende tutafute rais, nipeleke hao watu kwa rais atuongezee hii pesa ya stima. Mnatutuma hivyo? Mmenituma hivi pamoja na hao viongozi, twende kwa rais atuongezee stima, ama hamtaki tuweke stima kwa nyumba zetu? Wacha nione wale wamenituma kwa rais tuongeze stima. Kwa hivyo tukingojea hiyo stima iongezwe, kuna ile ambaye pesa already imetolewa na tumeanza mambo sasa ya kuweka. Nataka niwaelezee ile sehemu ambazo zitaanza kuwekwa stima na zingine contractor wameshafika. Tutaweka stima katika hii area ambaye zingine ziko mashule, lakini ukisikia nimetaja shule ni shule na wale wananchi ambao ni majirani wa hiyo shule. Mnasikia nyinyi? Mnajua Ngeso Primary, mnajua Nzemeli Primary, mnajua Sagala Primary, mnajua kwa Kihara Village, mnajua Kitube Village, Muthale Hand Pump, Nzakame Primary, kwa Mumo Market, kwa Mboya Market. Iko sehemu kama 28. Siwezi soma zote, but kwa ufupi tutaweka stima kila mahali. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi. Kwa hivyo jambo la nane na labda ya mwisho, ndenda kunena maundu ma lelu. Mnajua lelu? Mnataka farafara? Hiyo lelu. Si mmesikia mimi ni Mkamba jameni? Ama namna gani? Si mimi ni jirani yenu, natoka tu hapa juu hapa. Hata naona MCA wengine hapa, sijui walifika huku hiji aje, wanatoka sijui nini. Iko mmoja hapa nasikia anaitwa Nagara, sijui alivuka mto hiji aje akakuja huku. Lakini mimi ni jirani yenu ama namna gani? So barabara zetu zilikuwa zimekwama kwa sababu serikali haikuwa na pesa ya kutosha. Tulikuwa tunashughulikia mambo ya uchumi, gharama ya maisha ambayo tulikuwa tunataka kupunguza bei ya petroli, bei ya unga na vitu kama hizo. Lakini sasa tumepata pesa ya kutosha ya kujenga barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama na hata kujenga barabara mpya. Hapa Kitui County mnajua ya kwamba wakati Rais Ruto alikuwa deputy president na Uhuru Kenyatta akiwa rais, ile barabara kuu ya kutoka Kibwezi, Mutomo kuja mpaka Kitui ilijengwa wakati ule Rais Uhuru Kenyatta akiwa rais na makamu wake akiwa William Ruto. Na wakati Rais Ruto amechukua hatamu, amekuta imebaki kidogo na amekamilisha. Hiyo barabara ni ya kilomita 225 na hiyo barabara yote imepitia Ukambani kutoka Kibwezi kupitia Mutomo mpaka Kitui, 225 kilometers ambayo iligharimu serikali ya Kenya 8.9 billion shillings. Lakini vile vile tumekuta wakati Rais Ruto ameapishwa, kuna watu wetu hawakuwa wamelipwa compensation kwa sababu ya hiyo barabara ilikuwa imechukua mashamba yao, na sasa rais ameagiza shirika la ardhi National Land Commission lipatiwe 800 million limalize mambo ya kuwalipa fidia wananchi ambao waliathirika. Vile vile kuna sehemu zingine za hiyo barabara tunataka kusongesha mbele. Ndio sasa tumetangaza barabara mpya ambayo ni extension ya hiyo barabara kwa siku Miwani kwenda Mbondoni ambayo itajengwa kwa takriban bilioni 1.1. Kuna ingine hapa pande za Mwingi kule juu ambayo ilikuwa imeachwa section ya Kamuwongo kwenda Kandwea about 13 kilometers. Pia tumetangaza hiyo tuijenge, tuikamilishe na itagharimu serikali ya Kenya milioni 975, 975 million. Iko ile daraja kule Mwingi Central ile ya Enziu, Mnaona, mnakumbuka hiyo daraja ambayo imechukua maisha ya watu wetu wengi. Sasa rais amesema hiyo daraja ijengwe na ikamilishwe mwaka huu. Tulikuwa tumeianza kidogo, contractor akakwamisha kazi. Sasa contractor amelipwa 91 million aende amalize hiyo kazi, na hiyo gharama yote ya kujenga hiyo daraja itakuwa 165 million. Rais amesema hiyo daraja ijengwe na ikamilike mwaka huu. Iko kule Kitui East, iko barabara ya Zombe Chuluni ambaye pia tumetangaza kwa watu wetu wa kule Kitui East kupitia juhudi za viongozi wenu akiwemo mheshimiwa wa kule, Mheshimiwa Nimrod Mbai ambaye yuko hapa na sisi leo kwa sababu hajisikii vizuri. Vile vile kule Kitui South iko barabara ya kutoka pale Mutomo kwenda Mutha kwenda Ikutha ambaye pia tumetangaza. Na jana nimeambiwa pia tuongeze barabara ingine ya kutoka Chandula kwenda Kamutei kwenda pale kunaitwa Kanyangi kwenda kwa Vonza. Mnajua hiyo barabara? Pia hiyo barabara watu ya Kitui Rural waniambia niende nikazane tukiwa nao viongozi, kunyeshe kusinyeshe, hiyo barabara lazima ipatikane na ijengwe. Na waliniambia tukijenga mambo itakuwa nywee. Ama namna gani? Vile nimefika hapa sasa, huyu Commissioner Mwasia naye amenipatia mzigo ingine, amenibebesha mzigo ingine tena. Si umesikia akisema hapa? Commissioner Mwasia ni avoya lelu. Avoya lelu wa kuma ko kuma ko kuma va Katutu ekezela kwa Mboya ekavika ko aha Katutu kwa Mboya kwa Vonza kilomita iana. Unajua nimemuuliza ni kilomita ni 27, kumbe ni kweli. Aliniambia ni kama 26 hivi, kumbe ni kweli ni 27. Nilikuwa nafikiri ni kilomita 200. So nitafute hiyo barabara, nijikaze. Mkiniangalia hivi, hiyo barabara itapatikana. Nakaa kama mtu anaweza kutafuta barabara. Wangapi wanasema nitafuta hiyo barabara? So Commissioner Mwasia, wewe umesaidiwa na hao watu wetu, wamesema hiyo maneno, wako pale. Lazima tutafute barabara ya kutoka Katutu kuingia hapa kwa Mboya kwenda mpaka kwa Vonza. Na mimi naenda kukazana kwa bidii ya mchwa. Naenda kukazana kwa bidii ya mchwa mpaka hiyo barabara ipatikane. Na mimi niwaambia kwamba msisikie aibu kuitisha maendeleo. Kuna watu hapo awali walikuwa wanakuja hapa wanawaongelesha na kiburi na kuwaambia kwamba ati kura yenu ilikuwa kidogo na hakuna chochote mnapaswa kuitisha serikali. Si kuna watu walikuwa wanafanya hivyo? Wale watu ya mitego na mashares na ukabila, mliwasikia wakisema hivyo? Ati Wakamba kura yenu ile mlipiga ni kidogo. Sasa muko na haki. Rais Ruto ameniambia niwaambie watu wa Kitui West, muko na haki ya kuitisha maendeleo kama Wakenya wengine. Ni kwa sababu wakati kura inaisha, mambo ya uchaguzi ikiisha, mwenye amechaguliwa anakuwa kiongozi wa watu wote, waliomchagua na wasiomchagua. Ya pili, nyinyi mnalipa ushuru, na kwa sababu mnalipa ushuru, lazima serikali washughulikie kama vile inashughulikia walipa ushuru wale wengine. Kwa hivyo msiwe haya. Rais amenituma niwaambie ya kwamba Wale wenu ambao mlimpigia kura, anasema asante sana na hata waangusha, atafanya bidii asiwaangushe. Hiyo kura yenu ilete manufaa hapa Kitui. Wale ambao mlimchagua, anasema asante, na anasema siku ingine mumchague pia. Lakini pia ameniambia wale wachache ambao walipigia mtu mwingine kura, msitishwe na mtu yoyote, kwa sababu kura ni haki yako mwananchi. Uko na uhuru wa kupigia mtu ule unataka. Na amesema wale hawakumpigia, hiyo ilikuwa haki yenu, lakini ameomba huko mbele, this time round mpigie. Mtasafiri pamoja na Rais William Ruto akitutengenezea hiyo masoko na hiyo stima na hiyo barabara, si tutampatia Wale walimpigia tumpigie tena, wale hawakumpigia tunaomba kwa heshima, sio kwa lazima, mtumpigie, tumpigie siku hiyo, ama namna gani? Ni two term ya ukweli, ya ukweli, kana nengengano ni ya ukweli. Nikisema harambee, museme hiyo two term. Harambee! Ala, hamna nguvu. Harambee! Harambee! Wacha nione 7 7 7 7 7. So hiyo barabara mimi naenda kukamatana nayo, na mmesikia hiyo Silanga ambaye imetajwa hapa. Serikali imetoa pesa ya kujenga hii Silanga ya kwa Mutonga Dam ili tuhakikishe ya kwamba tuwe na kiuo, ama namna gani jameni? Na iko zingine mingi ambazo tutataja siku hiyo ingine. Kwa hivyo tuko hapa kwa sababu tuko na ahadi. Ile ahadi tuko nayo ni ya kusimama na wananchi na kuwasaidia kuongeza ile wako nayo iongezeke mfukoni. Na tunafanya hivyo saa hii, sio kesho, sio kesho kutwa. Unajua kuna viongozi wamezoea kufanyia wananchi madharau. Wanangoja wakati wa kampeni. Wakati hakuna kampeni, hakuna uchaguzi, hawana haya na wananchi. Siku ya kampeni ndio wanakimbia, wanachukua mama mboga, wanamnunulia apron ya shilingi 50 kumdanganya nayo apige kura. Siku ya kampeni ikifika ndio wanakuja, wanakumbuka kuna bodaboda, wanamnunulia reflector ya shilingi 70 kumdanganya apige kura. Sisi tumesema tutasimama na wananchi saa hii, wakati hakuna kura, hakuna kampeni, hakuna uchaguzi. Hii ndio wakati wa kufanyia wananchi kazi. Wakati wa kusimama na kina mboga ni saa hii. Mama mboga ni saa, bodaboda ni saa, wakulima ni saa, omonde no monde. Na kwa hivyo hii masoko unaona tunajenga sio ya starehe ya watu hivyo, ni ya wanabiashara. Kila soko pale itakuwa na mahali pazuri pa kuuzia vitu, iko na cold room ambaye ni barafu ya kuhifadhi nyanya na mboga, ile itabaki ndio isioze. Mama auze leo, kesho, kesho kutwa, mpaka siku ile hiyo stock itaisha. Na iko na mother's room kila soko, hata ili tutajenga hapa iko na mother's room ambaye wale akina mama wako na watoto wadogo, ame na siana, watoto wakae pale. Mtoto akisikia njaa, mama anaitwa mahali anauza, anaingia kwa ile room, anasort out mtoto, anaendelea na biashara. Wamama hoye! Wamama hoye! Wacha nione nduru ya wamama jameni. Si mtoto ni baraka? Mtoto ni baraka ama ni hasara? Ala. Mtoto ni baraka ama ni hasara? Si ni baraka? Mbona akina mama peke yao ndio wanasema ni baraka? Wanaume wananiangalia.
Na hao ndio kwenye kusababisha hiyo maneno. Mtoto ni baraka ama ni hasara? Ni baraka. So tunataka wamama wale wamama wako na watoto wadogo wawe na mahali pa kujistiri, wananyonyesha watoto wakiwa pale sokoni. Waache kunyonyesha watoto huko nje wakiangaliwa na vijana wao wakubwa, kwa sababu hiyo ni kukosa nidhamu. Ama namna gani jameni? Wamama hoye! Wamama hoye! Hiyo ni bottom up ama sio bottom up? Eh? Si ni bottom up? Eh? Semeni bottom up. Bottom. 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 Bas. Na leo tuko hapa tukisema kazi ni kazi. Where ni where? Where ni where? Where ni where? Alafu tunasema pesa mfukoni. Tunasema pesa ama namna gani? Kama mama mboga ako na stock ya shilingi 3,000, ile pesa kidogo ambayo itachangwa hapa, huyo mama aongeze hiyo stock itoke 3,000 ifike 6,000. Iko makosa? Iko hasara? Eh? Kwa hivyo kuna watu wanasema tuachane na hii program. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema hii program iendelee jameni. So rais amenituma hapa. Kwanza kabisa amesema hiyo mambo yote mmesema ifanywe na ile inaendelea. Ameniamrisha nikuje hapa na niende nikizingatia mpaka hiyo mambo yaharakishwe, kwa sababu hii ndio kazi yangu kama deputy president, kusukuma maneno ya maendeleo, kusaidia rais, kuongea na mawaziri na ma-PS. Ndio rais, kwa sababu ako na kazi mingi, kazi ya serikali isisimame. Na mnajua hii Kitui, siku ya mashujaa, sisi zote tutakuja kusherekea hapa Kitui County. Na kwa sababu hapa Kitui County ndio host ya Mashujaa Day, rais ameamrisha sisi watu ya Kitui tujengewe stadium kubwa hapa Kitui, ambaye ni stadium ya kimataifa, ambaye inaweza keti watu zaidi ya 10,000 wakiwa wameketi, na iko na mwavuli. Inajengwa hapa Kitui Town na shilingi milioni 800 ndio inatumika, na contractor ako hapo saa hii. Vijana wa Kitui wapate kazi ama namna gani? Stadium ijengwe, tuone mahali pa kukuza talanta ya vijana wetu wale wako katika mambo ya michezo. Pia hiyo stadium ya Ithookwe inajengwa pamoja na ile kiwanja ya airstrip ya Ithookwe. 800 million for the stadium, 150 million for the Ithookwe airstrip. Na already contractor amefika. Mimi narudi after 2-3 weeks kuangalia mahali contractor amefika. Narudi after 2-3 weeks kuangalia kama hiyo masoko nimesema ile imeanza kujengwa. Nitarudi after a month or so kuangalia hiyo maneno ya stima nimesema nione imefika wapi. Nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Alafu rais ameniambia niwaambia kwamba angetaka kabla ya siku ya mashujaa, hiyo iko mbali, hiyo Oktoba, anataka next month atembea hapa Kitui. Mmekaribisha rais? Mkaribisha rais? Wacha nione wale wamekaribisha Rais William Ruto. Mtakuja kwa wingi. Mtakuja kwa wingi kupokea rais. Na wakati anakuja, akuja na viongozi wenu. Akuja na Commissioner Mwasia, na PS Mweke, na Kawaya, na kina Nimrod Mbai, na kina Rachel Nyamai, na kina Mwengi Mutuse, na kina Kawaya. Wasikuje, wasikuje. Hawa wote. Na mimi, na huyu Speaker Kinengo akuje hata yeye. Na MCAs wetu wakuje. Hata MCA wa hapa akuje. Wangapi wanasema viongozi wote wa Kitui wakuwe pale? Alafu mimi wakati rais anakuja na viongozi wa Kitui, mimi nikuje ama nibaki Nairobi? Nimekaribishwa hapa.
Kone mosie. Ne mosie kati mosie. Nikuje nisikuje? Mimi kwanza kabla rais akuje, mimi nitakuwa nimekuja mara tatu mara nne kabla akuje. Nitembee hapa kwetu nyumbani. Nimekaribishwa. Wacha nione wale anasema Deputy President amekaribishwa. Bas, kwa hivyo kama ni hivyo, mimi hiyo ndio nitafanya hivyo. Nimesikia vile mmesema. Sasa rais amesema ametumana ile vikundi ambavyo viko hapa. Nataka niseme tukimaliza hapa, mimi nitaacha hapa kwa hii jukwaa viongozi wawili ambao ni wa hapa, kwa sababu hatutaki maneno ya kwamba program kama hii ya kusaidia wananchi, ile maneno kidogo itapatikana, hatutaki itumiwe vibaya. Tunataka uwazi, na msitoke hapa mpaka muambiwe wazi ile maneno imepatikana na kila kikundi vile itapata haki yao. Ama namna gani? Omonde no monde. Ama namna gani? Si leo ni leo. Kwa hivyo nikitoka hapa tukiimba wimbo wa taifa, mimi nitauliza huyu Commissioner Mwasia na huyu PS Mweke, nyinyi ndio nitawacha hapa, na nyinyi watumishi wa serikali mkiwa na MCA wa hapa na viongozi wengine ambao mngetaka wakae hapa, but I want to say the two leaders, Commissioner Mwasia, PS Mweke, mkae hapa, ndio hiyo mambo tuelezane vizuri vile tutatoka hapa, tusiwe na mambo ya giza giza. Ni uoka na tiuo. Kwa hivyo msitoke hapa kabla hiyo maneno haijafanyika. Mimi ndio mtanipatia tu ruhusa na kina Kawaya tuende kule pande ya Masaku. Ama hamtaki tutembee huko mbali? Safari hii Wakamba tutatembea safari moja. Hii maneno ya kwenda pande hii na sisi tunaenda tumekataa, sasa lazima tuende pamoja, ama namna gani? Na mimi naona tutaelewana this time round. Nikiangalia nikipima naona this time tutaelewana. So Mweke na Mwasia ndio nitawacha hapa. So mungetaka kusikia vile rais ametumana kwa watu yake wa Kitui West. Nitangaze ama ni kimi? Lazima nitangaze vile rais amesema, ile salamu ya rais vile iko. Kwani mko na leakage? Ni kama mnajua vile mnaongea hivi. Kwani mnajua ni 50,000 ama ni 60? Ati nini? Hamuna habari? So ni sawa, acha tuendelee na mambo yetu. Hawa watashughulikiwa, kama kuna jambo itashughulikiwa. Niseme nisiseme jameni? Niseme nisiseme? Niseme dunia isikie? Kwani 100,000 ama ni 200? Aongeze. Rais aongeze. Ifike 250. Ifike 300. Aongeze tena. Ifike 400. Ifike 610. Ifike mpaka 700. Aongeze zaidi. 900,000. 915,000. Wacha nitangaze, mimi naona mtaniingiza kwa hasara, mtaniweka kwa maneno magumu. Wacha nitangaze ile rais amenituma nayo. Rais amenituma na shilingi milioni 3. Wacha nione salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais, salamu ya rais. Na mimi